Mpendwa mtazamaji wa MGen, kwa masikitiko makubwa leo nakuletea hotuba ya aliyekuwa rais wa Libya, Kanal Muammar Gaddafi. Hotuba hii imenisikitisha na kuniachia majonzi sana kwenye moyo wangu. Pia si mbaya nikikufikishia na wewe Muafrika kokote pale ulipo, ili nawe upate kujielewa na tujitambue wa Afrika kiujumla. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGen ili mradi kunisapoti na kuendeleza harakati hizi za kumrudisha Muafrika nyumbani na ajitambue. Pia kulike, kucomment chochote kwa maoni, ushauri. Asante. Kanal Muammar Gaddafi alianza kama hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mpaji na mwenye rehma. Kwa miaka takribani 40 ama ilikuwa zaidi, sikumbuki. Nachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule, na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani, alipomuua binti yangu niliyemuasili. Alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima na maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nililoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba ya vyumba 10, nguo mpya na fenicha nzuri hakuridhika, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi, walihitaji zaidi. Hivyo wakaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji, ambapo mbwa mwenye nguvu zaidi huwala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hapakuwa na huduma za afya bure, dawa bure, elimu bure na chakula cha bure. Huduma hizi za bure zilipatikana Libya tu. Nchini Marekani, mtu masikini fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din. Wakati Nasri anapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama, anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba uitwayo ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa na ardhi yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Mungu yaliwezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO, nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu Waislamu, kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine Walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utoto kule Saito. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu, na kama alivyokuwa Salah al-Dini, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa na mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye mikono ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Muammar Gaddafi. Mwisho wa kunukuu. Basi pia usikose kusubscribe channel hii ya MJN kwa kunipa sapoti na kuzidi kuleta elimu ya kumfumbua Mwafrika ajielewe yeye ni nani na yeye ameumbwa kwa lengo gani na kwa nini hawa wazungu wanapenda sana kutufanyia vitendo visivyo vizuri na kutuona sisi kama ni watu ambao hatustahili kuishi au kushika nyadhifa fulani au nini, wakati hapo mwanzo sisi ndo tulikuwa juu kuliko wao. Kauli mbiu, tukiungana wa Afrika basi wazungu watakufa na njaa. Asante.